Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo Ijumaa tarehe 9 Aprili 2021, tuongozwe na neno la Mungu kutoka Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 24 mpaka ya 30. Neno la Mungu linasema, akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Akaingia katika nyumba, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha kumtoka. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Aleluya, aleluya. Wapendwa, Bwana Yesu katika aya zilizotangulia, yaani sura hii ya 7 aya ya 14 mpaka ya 23, anatengua sheria zilizohusu chakula kinachotia unajisi na ambacho hakitii unajisi. Sasa katika somo hili, bila kusema neno bali kwa tendo, anaonyesha kuwa watu wa mataifa sio najisi kama walivyokuwa wanafikiriwa na Wayahudi. Kwa kwenda Tiro na Sidoni, alienda kwa watu wa mataifa, walikuwa Wagiriki. Na yule mama aliyeomba msaada alikuwa Mgiriki. Bila shaka alikuwa anajua wanavyodharauliwa na Wayahudi. Hata hivyo, akaja kwa Myahudi kuomba msaada. Kwa imani aliyokuwa nayo, alikuwa tayari kunyenyekea, akisukumwa na shida ya binti yake. Na Yesu akiwa anajua kuwa mama huyo anajua kuwa Wayahudi wanawadharau kiasi cha kuwaita mbwa, akajaribu imani ya huyo mama kwa kusema, si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Na alitumia neno linalomaanisha mbwa wadogo wa nyumbani, pet dogs. Kwa mwanga wa imani moyoni mwake, yule mama alishinda mtihani kwa kujibu, Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Maneno yaliyotumiwa kwa kudharauliana Yakageuza kuwa ya mizaha kati ya Yesu na mama yule. Mama ambaye si Myahudi anamwamini Myahudi Yesu. Kwa sababu hiyo Yesu akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Bwana Yesu hakuja kwa ajili ya Wayahudi tu, bali kwa ajili ya watu wote. Huyu Mgiriki anafaidi ujio wa Yesu. Ndugu, Bwana Yesu mweleze shida zako kwa imani na atakufariji. Tumtukuze Bwana, haleluya. Tumshukuru Mungu, haleluya.
Nakuita Mungu wangu, useme nami, sema neno moja kwangu, roho yangu itapona. Wewe ndiwe jibu la maisha yangu, sema nami Baba, roho yangu itapona. Sema, sema neno Baba, sema, wewe ndiwe kila kitu kwangu, bila wewe Mungu wangu hakuna nitakachoweza. Sema, sema neno Baba, sema, wewe ndiwe kila kitu kwangu, bila wewe